Wakaazi wa Manyatta katika eneo la Ngong waliandamana na kufunga barabara ya Mlima Ngong huku wakitaka barabara hiyo ya kilomita 2 kutengenezwa. Wakaazi hao wamekerwa na barabara hiyo huku wakipanda migomba na kuchimba mitaro kuzuia watalii na wanafunzi kutembelea mlima huo unaofahamika nchini kwa mandhari ya kuvutia.
Kila wakati tunapromisiwa wakati ya siasa hii barabara itatengenezwa. Kutoka wakati ya Professor George Saitoti ndivyo hii barabara itengenezwa na pesa ya CDF. Lenku akakuja hapa kuomba kura kwa hii barabara. Baada ya hapo Lenku kuomba kura, Sungu akaomba kura na Ngogoyo. Wakatupromise hii barabara wakishaingia kwa maofisi wataangalia mambo yake. Baada ya kuingia kwa ofisi hakuna kitu kingine walifanya. Wakatuambia wataelewana venye barabara itatengenezwa. Sisi kama wakaaji tumechoka juu hii barabara imekuwa na hata juzi hapa Maluna tukichimba mtaro. Juzi karibu basi ya shule iulie watoto hapo. Ikiwa imeteleza ilikuwa inataka kuanguka.
Kwa hivyo tunadai kutengenezewa barabara na sio tafadhali. Hii ripoti ifikie mpaka Ngogoyo, sio tafadhali. Jana nimempigia simu 5, hakushika simu yangu na hakuongea, akaniandikia ka message ati well noted. Noted what? Noted what? Akuje hapa saa hii aniambie alinoti nini?
Port president, na tunajua president wetu atatusikiza. Hii njia yetu tutengenezewe just 2 kilometers only, na ni lami. Lami tuwekewe at least sisi tukue kama wengine. Na tumesema leo hakuna revenue, that's why tumekuja na kila kitu tumesema haipandwi. Jana tulisema tutapanda mandizi, wakubwa ndio hao tunawapigia simu, wanapigiwa simu wanasema hawashiki simu, lakini asubuhi tunalaukanga kuchaguana, sisi tumechaguana.
Wakazi hao wamedai barabara hiyo imeharibika kwa kiwango cha kutoweza kupitika. Shirika la msitu wanakusanya kodi kila siku, pesa ambazo wanadaiwa zinaweza pia kuchangia katika ukarabati wa barabara hiyo.
Tunataka iwekwe lami kwa maana hii barabara ina serve serikali in a big way. Wanaokota revenue especially over the weekends. Kuna kwa na jam, hata sisi wenye hapa tunashindwa kupita kwa hii barabara.
Wakazi hao wamedai wataendelea kufunga barabara hiyo hadi kilio yao isikizwe na serikali kuu na serikali ya kaunti.
Na hii haitapitwa kuanzia leo kuendelea until further notice.
Tulikuwa hapa na leo tumeamka kufunga barabara kwa maana hii ni siku kubwa sana ya kuokota revenue ya hii barabara. Na leo tumeweza kuona kuanzia saa 1 wazungu wamerudi, watu wamekuja na buses wamekuwa stuck kwa sababu hawezi panda hii mlima
kabisa, na hakuna pesa watawahi okota kuanzia leo. Unaweza angalia wale wote. Tunataka lami, tunataka lami. Tunataka lami.
Nikiripotia Mwanga wa Radio Domus, jina langu ni Latisha Wamboi.